Mathayo.
Inasemaje?
Jitieni nira yangu,
Bwana Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu.
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Tena Yesu anasema jitieni nira yangu na mjifunze kwangu, ili tupate uzima wa milele, ili tupate ukweli wa mambo, lazima kila fundisho tujifunze kwa Yesu. 8:40 Yohana, irudie aya.
Lakini sasa
Yesu mwenyewe anasema lakini sasa
mnatafuta kuniua mimi mtu, mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo ya kweli kwa Mungu.
mnatafuta kuniua mimi mtu, mimi mtu hey, niliyoisikia. Yesu anasema yeye mtu, mimi mtu, niliyowaambia kweli, niliyoisikia kutoka kwa Mungu. Nataka uje uwaambie watu. Kauli kama Yesu anasema mimi mtu. Sasa wapi Yesu anasema mimi Mungu? Mimi ni Mungu. Mimi ni Mungu. Yesu ndani ya Biblia anasema mimi ni Mungu. Mimi ni Mungu. Mimi ni Mungu. Mimi ni Mungu. Njoo kukurukia.
Waislamu takbir. Takbir. Haipendezi meza kuzungumza na wasikilizaji. Haipendezi. Isipokuwa tuzingatie kanuni. Tuzingatie kanuni. Muulizaji kauliza swali. Aya gani Yesu anasema mimi ni Mungu? Ili swali hata kama litakuwa limeulizwa mara 10, mithali yeye hajasikia jibu yaliyojibiwa, ana haki ya kuuliza. Kwa sisi kazi yetu ni kusikiliza. Kazi yetu sisi huku ni kusikiliza, sio kumpangia mtu kwa nini abadilishe swali. Wewe uliza mpaka asubuhi, na wewe mjibuji kama una majibu yale yale, jibu mpaka asubuhi. Sisitiza majibu yako, watu watakaoelewa. Akielewa Mkristo, karibu kusilimu. Ukielewa Muislamu, dumu katika Uislamu wako. Mwenyekiti.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaamini kabisa kwamba Biblia imetoa jibu kwa maelezo fasaha kabisa ya Kiswahili. Lakini mimi sio mjibuji.